Kila Sababu ndiyo ngoma ambayo imeweza kutufungulia kipindi chetu kwa leo. Hiyo ngoma inatoka kwa Leche Boy, na sisi tunapenda kukwambia kuwa una kila sababu ya kusikiliza My Crush. Hiki ni kipindi ambacho kinaelezea zile changamoto ambazo vijana tunakutana nazo wakati tunaanzisha mahusiano. Karibuni sana wasikilizaji wetu katika kipindi chetu cha My Crush. Leo ni siku nyingine tena uko na mimi Kipenka HQ. Siku ya leo tumeweza kuandalia mambo mengi, hususan zile changamoto ambazo vijana tunakutana nazo kwenye mahusiano. Na siku ya leo pia tuko na mgeni, tuko na mdada ambaye anaitwa Queen. Queen leo ataweza kutuhadisia kidogo historia yake ya mahusiano, jinsi alivyoanzisha mahusiano yake na zile changamoto alizokutana nazo wakati anaanzisha mahusiano yake. Na pia kipindi hiki kinaruka kila siku za weekend. Unaweza ukatusikiliza YouTube, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify na Anchor FM. Kote huko tunatumia jina la MyCrushTz. Vile vile usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter, tunatumia jina la MyCrushTz. Okay, ngoja nimpigie mgeni wetu Queen ili niweze kupiga naye mastori zaidi.
Halo.
Mambo vipi Queen?
Poa, vipi mzima?
Mzima, karibu kwenye kipindi chetu cha My Crush.
Asante.
Hebu tuambie kwanza, wewe ni mtu aina gani? Queen kama Queen ni mtu aina gani?
Queen kama Queen. Kwanza ni mcheshi, yaani mchangamfu, alafu iko peace na watu wote, sema ikasirika. Yaani inakuwa kwanza kumsamehe mtu kwanza inakuwa ngumu sana kama amefanya kosa kubwa.
Kwa umsamehe mtu mapema, ndio?
Hapana, kama amefanyia kosa kubwa
Okay.
itachukua muda sana.
Sasa tuambie una muda gani kwenye mahusiano yako Queen?
Na kama miezi 4.
Miezi 4, si ndio?
Yeah.
Ulikutana wapi na mpenzi wako?
Tulikutana kikazi, tuenda kufanya kazi, tukakutana huko. Yeah.
Ndio mkajuana huko, si ndio?
Tulikutana, tulijuana huko mara ya kwanza.
Ikawaje?
Siku ile tulipomaliza kufanya kazi tulitoka tukapanda gari pamoja, akanilipia nauli. Pale tulipofikia kuachana, kila mtu akaondoka na njia yake, na wakati huo tulikuwa tujapeana namba. Ila kesho yake alikuja kunitafuta, alitoa namba na mtu alikuwa ametupa kazi, aliyotuitia hiyo kazi. Akanitafuta, akajitambulisha, mimi mtu fulani. Mwenyewe mara ya kwanza sikuwa nimejua kama kunijua jina, alinielezea, basi mazoea ndo akaanza hapo.
Okay, hebu tuambie changamoto gani ulizipitia wakati unaanzisha mahusiano yako?
Hakuna changamoto yoyote niliweza kupitia kwa mara ya kwanza. Hapana.
Au kupitia changamoto, si ndio?
Sikupitia changamoto yoyote.
Ulitumia muda gani kumaccept bwana, sawa, sasa hivi nimekukubalia tuwe pamoja?
Haikuchukua muda kwanza, yaani haikuchukua hata siku nzima, yaani haikuchukua siku nzima, maana wote tulikutana tunapendana nini, kwa hiyo haikuchukua siku nzima
Kwa wote mlipendana kwa mara ya kwanza, si ndio?
kuongea vizuri. Yeah.
Okay, tuambie una malengo gani na mpenzi wako?
Malengo huwa hamna mtu anayetaka kuachwa mapema au kuachika. Kila mtu anataka penzi lake lifike pale anapotaka, wawe pamoja, wafanye vitu pamoja, washirikiane. Yeah, haya ndo matamanio ya kila mtu aliyekuwa kwenye mahusiano.
Wewe unatamani nini kwenye mahusiano yako?
Natamani tufike pale Mungu anapotaka.
Of course unajua kuna vitu vingi unawish sana kwenye mahusiano yako.
Yako
Ya, tuishi pamoja.
Okay. Hilo jambo zuri pia hilo. Nani alikuwa wa kwanza kununulia zawadi mwenzake?
Mimi ndo nimempatia saa.
Ulimnunulia saa, si ndio?
Yeah.
Alipopokea reaction yake ilikuwaje? Alipopokea zawadi yako?
Alikuwa very excited, maana yani kama hakuamini. Yeah.
Yeye je, alikununulia zawadi gani?
Bado.
Okay. Ulishawahi kumfanyia surprise mpenzi wako?
Bado.
Yeye alishawahi kufanyia surprise?
Bado, kwa sababu nilikuwa nje ya mkoa kidogo.
Nani alikuwa wa kwanza kumkisi mwenzake?
Wa kwanza sijui wa kwanza ilikuwa nani.
Hamna, lazima unajua bwana. Hebu tuambie. Yeye au wewe?
Wa kwanza sijui.
Okay, ulimkisi wapi? Ulimkisi maeneo gani?
Ilikuwa ni nyumbani kwao, tunaenda kufanya kazi. Basi kuna chumba kilikuwa wazi, tukaenda huko. Ikafanyika hayo.
Okay. Haya. Kitu gani unapenda kumfanyia mpenzi wako kama akiwa katika huzuni? Tunataka kujua.
Kitu nachoweza kumfanyia basi kumfurahisha, kumpa matumaini, kama ni jambo la kumsumbua ni kumpa tu matumaini, labda kama nimekosea nini, naomba msamaha vizuri. Yeah.
Yeye kitu gani kama ukiwa katika huzuni, kitu gani anapenda kukufanyia wewe kama ukiwa katika huzuni?
Yeye ananiambia maneno mazuri, anabembeleza nini, anaimbaimba.
Okay, anakuimbia, sio?
Yeah. Yeah.
Wewe je, unamwimbiaga?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Kwa nini hujawahi kumwimbia mpenzi wako?
Ni sina kipaji.
Haya, kitu gani ambacho mpenzi wako akikufanyia utakasirika? Akakuchiti.
Yaani anichanganye na mwanamke mwingine.
Okay, na hajawahi, si ndio?
Yeah. Bado hilo.
Tabia gani huipendi kwa mpenzi wako?
Ana react mapema. Anakasirika mapema sana.
Kwa kama ukimuuzi ni mtu wa kureact sana, si ndio? Mapema.
Sawa.
Je,
Kidogo tu anapanic nini.
tabia gani yeye haipendi kwako?
Naongea sana.
Kwa nini?
Eh?
Kama hapendi hiyo tabia.
Hapendi. Yaani mimi naongea sana, hapendi. Nataka akiongea kitu mara moja nimsikilize.
Mwambie wivu una nafasi gani katika mahusiano yako?
Oh, huyu wana kubwa.
Tuambie, tunataka kujua.
Nina wivu haswa kwake.
Okay, ngoja nikuulize. Umesikia? Kimfano sasa, umeona ukamkuta mpenzi wako anaongea na mwanamke mwingine, wewe kama wewe utajisikiaje?
Itabidi vibaya, lakini inabidi nimuulize, nimjibu nani ulikuwa unaongea naye, anieleze.
Inabidi
Kama ni mtu wa kawaida rafiki yake, basi ni sawa.
Lakini kama
Maana marafiki wa kike wapo wengi.
Haya, marafiki wana nafasi gani kwenye mahusiano yako?
Mahusiano yangu mimi? Hapana, sasa yoyote.
Kwa kimfano sasa, umeona kama umegombana umekorofishana na mpenzi wako, kuna ile kwenda kama kuomba ushauri kwa marafiki, wewe hiyo tabia unayo?
Hapana, sina hiyo tabia. Siwezi kwanza.
Ukigombana na mpenzi wako
Huwa nasuluhisha mwenyewe.
Uwashirikishi marafiki, si ndio?
Hapana, siwezi.
Kwa nini? Hebu tuambie, maanake tunaona marafiki ni watu wakubwa ambao wanaweza wakajenga mahusiano ya watu kama kwa kushauri ule ushauri mzuri, na pia wanaweza wakabomoa mahusiano ya watu. Wewe kama wewe unalielezaje hili? Tuambie.
Marafiki sasa hivi wanabomoa, hawajengi.
Kwa nini unasema hivyo?
Wanabomoa tena, ukamwambia hata nipi hata hela, nakwambia achana naye tu, ushauri yani hapo ndio ushauri umeanza na utaishia hapo hapo.
Ishawahi kutokea wewe?
Hapana, kwa sababu sijawahi.
Okay. Unahisi unavyompenda mpenzi wako na yeye anakupenda hivyo hivyo?
Yeah.
Kwa nini unasema hivyo?
Ah?
Kwa nini?
Matendo tu ya mtu, sio maneno, ila matendo yanadhihirisha.
Tuambie matendo gani ambayo yanadhihirisha mpaka unakubaliana? Matendo gani yanayodhihirisha?
Caring, tatizo nitakalokuwa nalo msaidia, yaani shida yoyote yupo.
Yuko pamoja na wewe, si ndio? Jibu ndio au hapana, umesikia? Unampenda mpenzi wako kwa 100%?
Ndio.
Okay. Ulishawahi kumchiti mpenzi wako?
Hapana.
Mpenzi wako alishawahi kukutoa out?
Ndio.
Unakaguaga simu ya mpenzi wako? Unakaguaga simu ya mpenzi wako?
Hapana.
Ulishawahi kumfumania mpenzi wako?
Hapana, sijawahi.
Ulishawahi kufumaniwa na mpenzi wako?
Hapana, haijatokea.
Ulishawahi kumwongopea mpenzi wako?
No. Hapana.
Ulishawahi kumwongopea mpenzi wako?
Ah?
Ulishawahi kumwongopea mpenzi wako?
Hapana.
Ulishawahi kumposti mpenzi wako?
Namposti lakini sio caption za mapenzi.
Ulishawahi kulia kwenye mahusiano yako?
Hapana.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano yako?
Hapana bado.
Ulishawahi kuachwa kwenye mahusiano?
Ah.
Pole. Kila mtu kinamkuta hicho kitu.
Asante.
Tuambie kitu gani mpenzi wako alishawahi kukufanyia ambacho hutakuja kusahau? Tuambie kitu kiwe kizuri au kiwe kibaya, kitu gani?
Unasema?
Kitu gani ambacho mpenzi wako alishawahi kukufanyia ambacho hutakuja kusahau? Hicho kitu kiwe kizuri au kiwe kibaya. Kitu gani? Nataka kujua.
The first time kabisa ile alinitoa out nini tukaenjoy. Unajua siku ya kwanza unaambiwa hakuna kitu kitamu kama penzi jipya.
Okay. Kwa penzi lako jipya bado unalifurahia, si ndio?
Yeah.
Kwa alivyokutoa outing ulifurahi, si ndio? Ulifurahi sana.
Yeah. Enjoy.
Je, kitu kibaya ambacho labda alishawahi kukufanyia ambacho hutakuja kusahau?
Hapana.
Okay, wewe kama kijana una ushauri gani kwa vijana ambao wako kwenye mahusiano? Napenda kusikiliza ushauri wako.
Mimi nashauri basi watulie na wapenzi wao, wawapende, wasiwe wanaweka doubt sana. Unajua muda mwingine kisha doubt unaweza kuwa na pressure. Yeah.
Okay, kwa na ushauri watulie kwenye mahusiano yao, si ndio?
Wawapende wapendwa wao.
All in all ni upendo wa dhati, ndio?
Yeah.
Kitu gani unapenda kumwambia mpenzi wako sasa hivi kama anakusikiliza?
Nampenda sana.
Yeah, unapenda kumwambia hivyo, ndio? Na tunatumaini naye anakupenda pia.
Yeah.
Basi tunashukuru sana kwa time yako ya leo kuweza kuwa pamoja nasi. Asante sana Queen.
Okay, kama ulivyoweza kumsikiliza mgeni wetu wa leo Queen, natumaini utakuwa umeburudika na umeelimika pia. Ila napenda kukwambia kila kitu chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa na mimi leo Kipenka HQ, kwa elini mpaka wiki ijayo.